Sikia sasa nikwambie. Yale mambo madogo afu yule mwenyewe bi mkubwa asumbue nishamuelekeza mambo yamekaa fresh. Kwa hiyo unaona unabwabwaja babwaja tu, ungetulia unisikize ungeendelea.
Bi mkubwa wako akutukane kama mtoto wa jirani. Nimekwambia hivi, ukiniona naomba unipite tena, uniogope kama kituo cha polisi mnavyokiogopa. Sijui tumeelewana, mazoea na wewe sitaki. Mtu mwenye beki tatu.
Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke.
Azati. Sikilize basi. Saizi dada. Kazi nimekosa, mwanamke nimekosa.
Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Ehe, yaani Mungu mkubwa kuvikutanisha na wewe.
Ehe, vipi? Huyo mbea mwenzio kwa?
Kwani kuna nini dada Tatu? Mbona sio kawaida yako kuwa na hali kama hiyo?
Utanielewa? Hivi kilichowatoa mguu mosi mguu pili kwenda kumwambia dada yangu sijui Kafuko ana mshangazi, nyinyi na wahusu nini kwanza?
Kwa hapo kweli. Yaani hapo kwa sahihi. Kafuko kweli ana mshangazi tena ana bonge makalio.
Haya, nyinyi kinawahusu nini kwenda kumwambia dadangu?
Kwa hiyo ndo umetoka huko mwenyewe ni uje kutuchamba sisi, sijui Kafuko, sijui Kafuko. Alokwambia shida ya bwanako nani?
Umtake, usimtake, hiyo mimi hainihusu. Sijui unanielewa? Ila sasa, yani huu ni umoto mmeuchokoza. Namtafuta huyo mbea mwenzio. Sijui mnanielewa? Na ndio maana hamlefuki kazi ya umbea tu.
Wewe nenda huko. Anayemtaka mnuka mkojo wako nani?
Hey, tikinuka mkojo unamtaka hilo. Kwenda. Yaani wewe.
Ehe, mdogo wangu. Tunafanyaje sasa leo?
Kuhusu nini dada?
Si unamjua mdogo wangu mimi hizi siku mbili tatu sijaenda kazini. Eh? Na hali yangu hapa ni ngumu bala, yani sina chochote ninavyokwambia.
Afu bora dada umenikumbusha. Hivi unakumbuka kuna ule mchezo nilikuwa nachezaga kipindi kile?
Ah, ndio, mpaka nikakupa ile pesa.
Ndio.
Ehe.
Sasa leo umenikumbusha, ninaenda moja kwa moja kwa Kijumbe anipe hela yangu.
Jamani. Kwani kumbe ile hela mlikuwa bado mjapata?
Tulikuwa tujapewa, kila nikienda Kijumbe ananiambia njoo kesho, sijui subiri, sijui nini nini, mambo kibao dada. Mpaka nikawa nishasahau. Sasa wewe ndio umenikumbusha.
Hasa mimi mwenzio basi najua mlishapataga toka muda. Labda tu kuna mambo yameingiliana ndio maana. Kumbe mpaka leo.
Yaani ni hatujapewa hiyo hela ninavyokuambia dadangu. Ila kwa vile umenikumbusha leo, mguu huu nikitoka hapa moja kwa moja mpaka kwa Kijumbe. Linalowezekana leo lisingoje kesho dadangu.
Sasa mbona hata kubadili hujabadili?
Nibadilishe cha nini dada? Yaani nikifika kule niweze kumvamia vizuri. Kijora kina stiri dadangu. Baadaye.
Kwa vipi mwanetu?
Fresh inakuaje familia?
Kama kawaida vipi?
Oya, yale mazingira utukina jana.
Eh.
Mimi sibidi nichukue mitano na yeye mitano.
Eh.
Oya, akapotea nayo yote mwanangu.
Mbona fezea? Kwa hiyo hajakukinda huyo hela.
Mimi toka asubuhi sijawasha na rosta tu sielewi.
Ndio.
Ah.
Vipi kicha wangu?
Shega.
Vipi mpango wako?
Ulo snitch mwanangu.
Snitch?
Ah.
Afanya nini sasa?
Ah. Oa, nikwambia snitch yani wewe maanisha snitch.
Hebu ngoja kwanza. Alafu kujua dogo jana kaja hapa kaleta mashtaka ujue. Kaniambia kwamba wewe umezingua jana umeondoka na nini? Umeondoka na patao yote. Hujampa 5,000 yake. Sasa imekuja kwa mpaka umeondoka nayo sasa hujamgia dogo janja 5,000.
Sema nyinyi mnazingua wanangu ujue. Sisi tumetoka pale tumeelewana fresh. Mazingira yetu wewe nipe 10,000, wewe nipe 10,000. Nikatoe mdundo tuingie mjini. Nyie nini sambua mapepe. Sasa mdogo wetu na ile 5,000 ya nini?
Wewe mbona unajua unazingua. Jana tumekubaliana ujue mitano mitano, mwisho wa siku umeyayuka ndo nini sasa?
Kwanza sikia, anazingua nini dogo janja?
Oya, babu. Huyu mtoto ajenda Sauzi, ajenda wapi?
Jenda Sauzi?
Ah.
Sikatoka Sauzi juzi tu hapo mwenetu, unasemaje nenda Sauzi?
Sauzi unapajua. Hata uwanja wa ndege unapajua wapi?
Sasa kumbe mimi nimeenda wapi rafiki yangu? Mimi toka bondeni uelewi hapo. Uone midundo mikali ile pale inakuja imetoka wapi ile? Inapatikana Bongo ile.
Oa, sikiza nikwambie mwanangu. Huyu mtoto jana hapo road nimemkuta anauza chipsi.
Wa, kweli hamna rusha ujue. Wewe sielewi ujue.
Oya, mboya anarusha ujue. Oya, mimi lini nikauza viepe mwanangu? Umenikuta wapi mimi ninauza viepe wapi?
Sasa umesikia sasa? Mimi sichambi umbea baba. Mimi sichambi umbea. Oa, nimemnyatia, nimemchukua picha.
Ziko wapi hizo picha?
Ziko hizo picha. Je, wanangu mnarusha nyinyi?
Huyu nani?
Eh?
Nani huyo? Nani huyo?
Oa, mbona kama kweli sasa mwenetu?
Ah, mdogo wetu huyu nani?
Kwa no.
Oya, sikizeni familia. Umeona kijio iko hapo iko? Iko kijio cha mwanangu ujue, afu mimi ni kwa nini sielewi mazingira ya kula, ningesema ngoja nifanyaje? Niungeunge ili nipate chochote kitu. Sasa mimi nauzaje chips mwanangu? Wewe mimi wakuuza chips mwanangu.
Yaani wewe mwanangu utoke Sauzi, afu uje kuuza chips.
Sasa mimi nauzaje chips babu? Hapo nikwambia nilikuwa naunga. Wewe sio ukielewa nini sasa hapo?
Kwa mwenetu kweli au vipi?
Oya, mimi nishaelekezeni maisha kweli. Mimi hapo nilikuwa naunga. Sema hizo dharau mwanangu. Da.
Eh!
Mambo gani sasa kuchoreshana kama hivyo?
Kwa hiyo mwenetu tunasema umetoka Sauzi kumbe unauza chips.
Nazingua bana. Kwa
Huyo!
Hapo na sasa na yeye mwanangu zile sigara jana leo sigara kali ujue zile.
We nini? Wewe unauza chips babu.
Zile sigara kali umetuletea wewe.
Umesikia sasa?
Wewe sigara nabangua kichwa kama nini kama nakula skei.
Sikia. Mimi nakuja na chula wangu hapo jioni nikesa sahani mbili au sio?
Oa mimi nataka KPI.
Si huyu hapa, si huyu. Tomato hizi hapa hizi, si huyu. Tomato hizi hapa hizi, si huyu hapa huyu.
Oh mwanangu na sasa na ujue hata zile sigara ujue wasi kata mteja uje katuletea ujue yule.
Kama pepe unatolea macho.
Huyo anaondoka wala. La, kweli mwanangu nilikuwa siamini ujue. Vipi lakini ujue bwana.
Kika mwanangu.
Da, kweli mwanangu anijua yani da, ujue wangu fezea.
Kweli.
Fezea fezea.
Ehe. Huyu hapa. Afadhali tumekukuta. Ah, mama mbaya wewe. He!
Ndio.
Yaani tumekuchagua sisi na akili zetu timamu uwe kijumbe wetu. Alafu mpaka leo hela zetu hujatugaia.
Yaani hapo ndo anajiandaa tutoroke.
He! Yaani hapa torokwi mtu na ndo tushafika sasa. Tunataka hela zetu.
Kwa hiyo wanangu, mlivyokuja hata salamu hamna.
Hatujaja kusalimia sisi hapa, si umetuelewa?
Shikamoni.
Marahaba.
Mama. Sikiliza mama nikwambie. Tumefuata hela zetu. Yaani hela zetu ndio unajiwekea bleach nywele zako, vijola vipya.
Afu Wini, mwangalie pale shingoni, sijui kavaa dhahabu hii, sijui almasi. Nikupishe wapi? Leo hela zetu tunataka hela zetu. Shoga yangu.
Changamka.
Ndio mnavyojua nyinyi. Mmekuja nisalimieni, niulizeni, nikwambieni. Mnalopoka tu, mnalopoka tu vipi?
Haya, tunakusikiliza.
Hapo sawa. Pesa zenu kweli nilikuwa nazo, lakini kuna mtu kaja kaazima.
Mtu gani? Yeah.
Jamani tatu. Kaja kuazima hiyo pesa, inaniambia mimi nataka nifanye shughuli. Shughuli yangu ikiisha tunarudisha hela. Ndio mpaka au sijamuona. Hivi unavyoniona hapa natoka ndani ndio naelekea huko kwa tatu.
Shoga yangu wewe huyo tatu unamjua?
Shoga namjua. Ndoa yake ilikuwa inatakiwa iwe Jumapili hii. Bwana akapata mshangazi huko anamlea, yaani muda wote anajiliza na mawazo. Niambia tutapata hiyo hela?
Sasa sikia nikwambie. Sawa eh?
Awe amepata bwana amepata nini? Yes, anaitwa Tatu. Mimi namba hizi 40 na ngapi?
42.
Mguu wangu, mguu wako we mama, mguu wa Shogire. Tuondokeni.
Tunaenda.
Twendeni na mimi ndo 45.
Twende. Twende sasa, mbona unakaa nyuma nyuma? Twende.
Twende.
Sio story nyingi, twende.
Twende.
We, tunaenda twende.
Wewe samahani, shika dau yako.
Nini sasa?
Twende tukatupe hela zetu.
Twende.
Karibu. Pelini. Karibu shoga yangu.
Asante. Mambo
Poa za siku.
nzuri. Yaani hapa leo nimekaa nikasema huyu mtu kila siku ananiambia Pelini uji kwangu sijui nini, nikasema leo lazima nije, ndo nishafika.
Haya, niambie.
Nipo ndugu yangu wewe, si wazima kabisa, sijui wewe.
Wazima? Safi, niambie familia, shemeji.
Shemeji ya jambo, sijui yuko aliko.
Ajambo uko aliko haujui. Sasa ajambo vipi? Ina maana hamuishi wote?
Hapana, tuishi wote kwa kweli. Ah, achana na hayo maswala yangu. Vipi wewe? Shemeji mzima?
Wewe bwana usinichekeshe, shemeji tena. Mimi sina muda wa shemeji ndugu yangu.
Yaani kupendeza kote huko ndo useme una shemeji? Ah, sio kweli.
Ina maana wewe mpaka leo hujui wanawake na maendeleo siku hizi tunajihudumia wenyewe. Shogangu subiri vya kupewa. Vinakutokea puani.
Ah, ni kweli. Yaani unavyosema ni kweli kabisa. Kwa sababu wanaume wamekuwa ni watu wa changamoto nyingi sana.
Vipi au yamekukuta mwenzangu? Manake mpaka mtu uwe hivyo. Lishakukuta jambo.
Siwezi nikakuelezea kwa urefu kwa sababu ni story ndefu sana. Naweza nikakuelezea tu kwa ufupi tu kwamba ilikuwaje.
Sasa wife, mimi ndo naenda.
Haya, unatoka tokaje yani?
Wife wewe maswali ya kuuliza. Mimi naenda kwenye mihangaiko. Eh? Naenda kuhangaika, kutafuta riziki.
Sawa, unaenda kwenye mihangaiko yako. Haya, vipi sisi humu ndani?
Kwani pesa si nilikuachia jana? Hmm? Hayo 3,000 haitoshi mamangu.
Shilingi 3,000. Yaani 3,000 unaizungumzia tokea jana mpaka leo. Hivi unajielewa kweli wewe?
Kuna watu wanakosa hata hela ya uji. 500 ya uji wanakosa. Wewe umepata shilingi 3,000 na hali hii ngumu, ukijibana bana 2,000 hata buku ikabaki, eh? Unaanzia tena maisha siku nyingine.
Kwa shilingi 3,000 wewe kuweza? Hivi kwa mfano sasa ndo wewe. Mimi nakupa shilingi 3,000. Tangu jana asubuhi, mchana, jioni utumie hiyo na mpaka leo. Bado unaizungumzia hiyo 3,000 tu. Sikiliza. Usitake kunitania kabisa. Naomba hela. Saizi unatoka hapa mzima, ukirudi hapa umelewa chakari. Sitaki kukuelewa. Naomba hela mimi.
Mimi siwezi kwenda kulewa pombe kwa sababu sina pesa. Sawa. Mimi na kwenye mihangaiko yangu mambo yakaa sawa, nitarudi, nitarejea. Kwa hiyo wala usiwe na shaka juu ya hilo. Sawa. Mimi naenda.
Yaani najuta kabisa.
Wewe bwana, wewe unalalamika sana. Maisha magumu.
Alafu mimi naongea wewe unaondoka. Unaleta dharau ujue. Ah! Jamani. Yaani mimi sijui wenzangu kipindi wanachagua wanaume, mimi nilikuwa wapi jamani? Nachoka, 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 nachoka tena jamani. Ah!
Pombe, pombe, ongezesha na kuabwa. Pombe, pombe, ongezesha na kuapoa. Pombe, pombe, ongezesha na kuapoa. Pombe, pombe, ongezesha inakuwazo. Pombe, pombe. Ah, unajua bwana, maisha ukiyapatia. Ah, sana. Ah, maisha, maisha, mlima mrefu, kuna kupanda na kushuka, mlima mrefu. Ah, maisha, maisha, mlima mrefu. Bilinge bayoyo, bilinge ba. Bilinge bayoyo, bilinge ba. Tunamuomba bilinge bayoyo, bilinge ba. Bilinge bayoyo, bilinge ba. Tunamuomba kaka fulani aingie kati atuoneshe bingili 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 mpaka chini. Bilinge bayoyo, bilinge ba. Bilinge bayoyo, bilinge ba. Tunamuomba fulani aingie kati atuoneshe. Sokwe. We sokwe. Hapo nisikia au dharau? We bwa. Sema ubawa. Amka. Yangu kazi ya kula tu, pia kaa ndani unatakata.
Hivi unajua nimekuchoka. Yaani nimekuchoka mpaka nimekuchoka tena yani.
Nimechoka mimi. Wewe akanichoka mimi wewe. Nimepata mwanaume bora. Mimi ndo mwanaume bora huko nje kote huko na kutoka huko wananitaka. Wewe ndo kwa ulinge.
Yaani wewe nimekuchoka. Yaani nimekuchoka. Mpaka natamani nitangaze jamani, nimemchoka huyu mtu mimi, nimemchoka.
Wewe unanionaje mimi? Wewe ukukosea kuchagua mume, nakwambia. Mimi ndo mwanamume ulionichagua, ndo mwanamume wa maisha yako. Popote uko utaenda, utarudi hapa. Sinichukulie kama ati nimelewa. Wenzio nje huko wananitamani sana huko. Nakotoka huko banda mimi nawaacha, naona hamna issue. Sawa. Wewe umepata mume bora, mimi ndo nakwambia, tamba, mimi ndo mume wako mwenyewe bana. Yako.
Naomba tuachane nakwambia.
Achana, sogea huko.
Mbio za sakafuni ukingoni nishafika, nilichokitafuta nishakikuta. Marafiki wamenitenga, mbele kiza hata sijui pa kwenda. Minajuta peke yangu siwezi, moyoni nachoma sana. Tamaa za mwili najutia, Kupenda vya bure kulelewa, mshangazi umeniponza.
Nimesema nataka talaka yangu, nataka talaka yangu mimi humu, nakuja huko huko. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Shoga yangu, mambo yote hayo.
Ndo
Kwani wakati unaanza naye mahusiano alikuwa hivyo?
hapana, hakuwa hivyo, na sijui kwamba alipatwa na kitu gani. Yaani muda mwingine mpaka naona hata aibu ninapotembea hata huko mtaani. Yaani tumeachana, lakini yani moyo unaniuma. Natamani hata nirudi tuendelee kuishi, lakini nitafanyaje sasa?
Ndugu yangu, pole sana.
Asante. Ila wewe nawe unapenda umbea sana. Aka, naomba niende kwa sababu nilikuwa na safari nyingine tofauti na hapa kwako. Nilikuwa na safari nyingine kabisa. Kwa heri shoga yangu.
Sawa shoga yangu, we karibu sana.
Haya, nashukuru. Poa, tutaonana kazini basi.
Mimi hata sikutoi.
Sawa, usijali.
Tutaonana.
Haya.
Haya. Jamani, yaani mimi mwenzio ndo maana sitaki mambo ya kuolewa. Unaolewa nini? Wanaume wenyewe hawa. Hapa.
Vipi kaka?
Tawala ndugu yangu.
Shega au sio?
Ndio.
Sema nini mwanangu? Mimi unajua naona mazingira ya Bongo Flava, naona kama unapotea mwanangu. Mimi ndo maana nikaamua kuingia katika mazingira ya laza. Mazingira ya laza mwanangu, kama unapiga, oh, unanyooka mwanangu.
Da nzuri hiyo, sema mwanangu, si unajua tena mwanangu mpaka ujifunze funze hivyo vitu.
Sema nini? Hebu tuweze kawa nyota tu mwanangu. Hebu nidondoshee kwanza mazingira yako. Tuweze kawa nyota ndo ile ndo kipengele.
Ah, au sio? When I make my evening prayers, I say God for everything. Even if I have nothing, trust in you, Lord. Life is not fair. I wish to be there. If you not today, I go get tomorrow. Get mkeka sina godoro. Bimotiwa wadupe no. Si unajua zile
Wewe baba mdogo. Wewe dude lo mwanangu, jelo hadi mbele ujue huko hivi yani mimi nakwambia.
Linanyoka ndugu yangu, maswala ya nini TikTok nini ile linaenda.
Au si?
Sema ndo hivyo tu mwanangu, mazingira ya
Sikiza nikuelekeze sasa mwanangu. Mimi nitakusaidia mwanangu.
baridi itakuwa ubabe mwanangu.
Au si?
Ya.
Sheka.
Poa poa.
Ah, vipi
Ah, mkali. Naona ile angai angai.
nyama?
Da noma.
Oa. Mwanangu wewe si ndio ulimleta mdogo wangu ameumia wewe. Ah. La kweli. Vipi mwanangu?
Tawala familia.
Da, kitambo.
Tambo mwanetu afu onekani juu juu, tunasikia washikaji huku kapita huku kapita huku, si unajua ile
Da kweli mwanangu. Unajua mambo mengi. Eh. Ah, naona sasa hivi umekuwa sheshe nini?
ushendo wenyewe, si unajua tumetoka kwenye mfungo afu nyumbani yenyewe mazingira ya cheche mashehe kibao faza shebi mkubwa ndo kama hivyo stazati, si unajua
Da. Da kweli mwanangu. Da. Ah, oa, sasa vipi ile michongo mwanangu ile ya kuimba imba nini?
Imba anaendelea mwanangu, si unajua sema ndo mchongo wa pei hapo wenyewe nilikuwa namuelekeza mwanangu nani hapa mazingira ya fedha, si unajua kwa sababu hichi kipindi cha mvua kazi inakuwa adimu adimu, si unajua na kazi zetu zilivyo.
Oh, usiniambie na huyu msanii.
Hii unajua leo mwanetu hii
Ah. Oa.
huu kitambo afu kitambo tena mwambii kitu masuala ya singeli singeli
Kwa mwanangu matizi unapigaga fresh, unajua sasa hivi nishaacha kitambo.
hizi fresh mwanangu, mambo ya kunyosha nyosha koo nini kuingia nani hii chapu tu.
Hebu nipe kidogo mwanangu.
Ah, umemisimisi au sio?
Eh.
Ngoja nikupe kimoja iko hapo. Navuta fegi kutuliza rosto, ila bado nakuona wewe. Sihitaji AC kwenye kulipoza joto, mama unipulize wewe. Kwa penzi lako mama nimeshiba loto, Kipi nitake nsipewe, nipe vya Mwanaidi akicheza kangamoko.
We, Mwanangu kumbe hatari mwanangu.
Aya we, si unajua? Ah,
Mwanangu umeimba kama yeye.
kama yeye au sio? Sema ndo hivyo mwanetu, si unajua?
Sasa mwanangu si umeniambia wewe si msanii mwanangu?
Huyo msanii mwanetu huyo.
Dondoshe basi mwanetu.
Kausha babu na chamba chamba umbea tu, mimi siimbi wala nini.
Chamba chamba umbea. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi nina kitu hiki hapa nataka nikupe. Wewe unaniambia mimi na chamba chamba umbea. Hii hapa mwanangu. You are my name Zeben, wapatishie kwa matem sijawahi kuwa mwanajeshi polisi wala mgambo. Mimi ndo kidume cha shoka mwenye panga kaa mbali, maana naishi na bastola ambayo haina kibali yo, bastola ambayo iko tofauti kabisa, so mashine gani wala SMG ya kivita, haijawahi kushiwa nguvu kozi nimejimalisha, huwa nitumie vyema ule star kwenye vita. Bastola ina majabu wala cheo wala nzumba, maana sijaingia vitani kama bastola haijavimba nilipojua yo maja nibaki na tabasamu kidogo tu mwanangu kama hivyo.
Ah, bastola. Ah, noma hiyo.
Sasa sikiliza. Kuna michongo mwanangu, unajua ya kushoot ya kurekodi, unajua nampata mdhamini mwanangu, anataka wasanii kama sisi. Sasa sikiliza, wewe endelea kupiga matizi hivyo hivyo mwanangu, siku nitakuja kukushtua, ushansoma. Unakuja una rekodi hivyo hivyo siku. Siku sio siku mwanangu umetoboa, au sio?
Natoka yeye.
Unyama mwanangu, mimi naingia kati hapo.
Video babe mwanetu.
Nyama mwanangu msanii.
Poa poa.
Ah.
Hiyo mwanetu, mwana mchora sana kama hiyo.
Unaona yule mtoto mwanangu?
Yeah.
Sawa, mtoto simkubali wala ni mtoto snitch kishenzi yani.
Du.
Unaona mazingira mtaani kwao mwanangu? Kuna boy mmoja hivi ndo yani kama ndugu yake yani. Huyo ndo mwanangu sana kishenzi yani.
Yeah.
Huyo ndo mwanangu, mimi simuelewi.
Anazingua zingua chamba chamba sana.
Mshamba tu, mshamba mwenyewe kupanga sijui mazingira ya meneja, sijui mazingira ya nini, hamna chochote, muongo tu.
Du, noma hiyo.
Sasa sikiliza mwanangu. Hapa mimi nataka niingie road hivi afu tuingie mtaani tukafanya mazingira ya kitu au si?
Baridi kama natoka wote tuingie huko rodi yenyewe baridi.
Au si? Sasa sikia. Tupite hivi tupitie samaki hapo afu ndo.
Tatu! Tatu! Tatu!
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina noma. Maumivu ya moyo anayajua aropenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi.